Yes, alright. Hii ni Kashinde Online na headline ni kuhusiana na panya Mtanzania. Huyu ni moja kati ya panya maarufu nchini Tanzania, na huyu panya umaarufu wake ulitokana zaidi na kutegua mabomu. Na panya huyu, ripoti zilizopo ni kwamba amefariki dunia, na kulingana na ripoti ya mtandao wa BBC, panya shujaa mwenye uraia wa Tanzania maarufu kabisa duniani katika kutafuta mabomu yaliyotegwa ardhini na vilipuzi. Panya huyu ambaye alipewa jina Panya Magawa ameripotiwa kufariki dunia mwishoni mwa wiki hii. Na kufuatia taarifa hiyo sasa kutoka rasmi katika ukurasa wa Instagram wa panya huyo ambaye alikuwa na ukurasa wa Instagram kama Panya Magawa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 8, ambapo shirika ambalo linahusika pia katika kumlelea panya huyo, shirika la Ubelgiji pale, shirika la Hero Rat, limesema Magawa alikuwa na afya njema wiki iliyopita, lakini afya yake ilianza kudhoofika mwishoni mwa wiki hii na kuaga dunia. Panya huyo wa kiume kutokea nchini Tanzania mwaka juzi alitunikiwa nishani ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini huko nchini Cambodia, na alitajwa kustaafu mwaka jana mwezi wa 6 akiwa nchini humo baada ya kasi yake ya kutegua mabomu kupungua kwa kuwa ya kwamba alikuwa amezeeka. Panya huyu ambaye anaitwa Panya Magawa ambaye ni panya huyu ambaye anaitwa Panya Magawa ambaye ni panya wa Tanzania, alizaliwa Tanzania Novemba 5 mwaka 2014 na akiwa na uzani wa kilo 1.2 na urefu wa sentimita 70. Alipewa mafunzo na shirika lisilo la kiserikali la Apopo kutokea Ubelgiji lenye makao yake Morogoro, Tanzania, na alipewa pia nishani ya dhahabu kutokana na uwezo wake pia wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini. Kwa hiyo hii ni moja kati ya stori ambazo zimekuwa na nafasi kubwa sana kuhusiana na Panya Magawa kufariki dunia. Maoni yako ni yapi? Drop comment down. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen_TZ. Instagram, Facebook na Twitter natumia Eugen_TZ. Kashinde Online.